Moja inasema, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wangu usongezwe, asisinzie akulindaye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ako katika huduma, ameanza kufanya kazi aliyotumwa na baba yake. Neno linasema ya kwamba na ilivyofika jioni, Yesu akaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo ingine. Amen. Let us cross over to the other side. Wacha tukavuke tukaingie ng'ambo ingine. Hivyo ndio Yesu aliambia hawa, si wanafunzi waliongea, lakini Yesu akawaambia kwamba na tuvuke ng'ambo ingine. Amen. Naomba tukafundike topic yetu ya kwamba going through the storms. Sasa Yesu amehudumia watu na ikafika mahali masaa ilivyoenda jioni, akaambia wanafunzi wake, si wanafunzi kumwambia, lakini yeye mwenyewe akaambia wanafunzi wake. Ndio sababu mara mingi nashukuru wana ambao Mungu ametupa katika hii madhabahu ya Mungu. Ikifika asubuhi, any program ambayo inafanyika katika haya madhabahu, kabla ya chochote kifanyike, utakuta Pastor Dennis na wachungaji watakuja waniambie, baba yetu, uko na programu gani yenye umepanga leo hii? Yaani kuonyesha kuna nini? Kuna that humbleness, kuna kunyenyekea, kuna kujua kwamba tuko na wazazi wetu ambao wako juu yetu, na kabla tujafanya chochote lazima tufanye nini? Tuwasongee na tuulize. Sasa Yesu akadirect hao wanafunzi wake akawaambia, na tuvuke wapi? Ng'ambo ingine. Full stop. Hapo hakukuwa na mashindano wala kuongea wala kuanza kufanya nini, kuchambua tu tufanye nini tubaki. Lakini wakati aliwaambia na tuende hivi, na wakafanya nini? Na wakaenda hivi. Hivyo ndivyo ilivyo katika kazi ya Bwana. Na that's why unakuta vitu zingine, nikasema hivi ya kwamba labda ukiwa katikati yetu nakwambia pole, lakini unisamehe nikisema jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati rais wetu William Ruto amefika mahali na akabadilisha the leadership, akatoa nani? Mheshimiwa Gachagua, akaweka nani? Because he knew very well ya kwamba wakati wa maendeleo ni wakati wa nini? Wa maendeleo. Sasa wakati anaenda hivi, huyo anaenda hivi, na ikafika mahali akasema nini? Hatutafanya hivi ambao tutafanya. So kuna vitu zingine we can judge ourselves. Tunaweza amua tu judge, tuhukumu mtu ya kwamba amefanya hivi, lakini wakati unamsongea ukikaa na yeye, hapo ndio utaelewa the reason why amefanya decision kama hiyo. Hawezi kufanya tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Yesu na wanafunzi wake, hakuna yule mtu anaoposa na mwambia niliona tuende hivi. Hapana. Wakati aliwaambia twende hivi, na wanafunzi wakafanya nini? Wakaingia kwa mashua na wakaanza safari ya kuenda. Hivyo ndio ilivyo pia katika ndoa. Ikiwa nyumba kutakuwa na mashindano, mi niliona hivi na mume wako anasema nimeona hivi, give him time, mpe nafasi.
Haleluya. Ndio sababu kuna vitu zingine ile kufikiria kwako mke wa ndoa na mume kuna tofauti kubwa sana. Mara mingi wanawake wanakuanga haraka kushika vitu, lakini mume ndio afike decision ya kukuambia na ikuwe hivyo, hakatangi haraka. Anakuambia nimesikia, so give me time. Haimaanishi yeye ni mjinga ama ni mtu anakuanga polepole. Hapana. Mwanamume kamili haendangi na vitu haraka, huwa anapeana just give me time, nitakwambia. Hapo ndio unakutanga mwanamke ambaye ako very harsh, ama una mambo sijui nini na nini. Usishindane nyumba yako, usichukue nyumba yako ukalinganisha na nyumba ya jirani. Peana nyumba yako, honor your husband. Mpe time, akisema ngojea, ngojea, afanye nini? Akupe direction ya nini? Ya kitu unataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akawaambia na twende tuvuke ng'ambo ingine. Wakati aliwaambia tuvuke tu, yani Yesu wakati alitamka tuvuke ng'ambo ingine, na akafanya nini? Akalala. Hapo ndio dhoruba zikafanya nini? Zikaanza kuamka. Nataka mshike jambo hili. Mara mingi ndio sababu unakuta katika nyumba ya Mungu hapa kuna watumishi wengi wamekiva, wamerudi wamekaa nyumbani. Hata sasa hivi kuna wengine how they cannot honor ile unabii ambayo inatolewa kwa madhabahu ya Mungu, hawezi kukubaliana nayo. Kwa sababu ya nini? Nimeishi kuambiwa kwa madhabahu ya Mungu nitabarikiwa. Nimeishi kuambiwa kwa madhabahu ya Bwana ya kwamba Mungu ananitembelea, lakini imefika mwaka moja, mwaka mwingine. So inamaanisha ni kama hii prophecy ambayo inatolewa hapa ni ya nini? Ni ya uongo. Lakini kumbuka kuna challenge hapa. Wakati Yesu aliambia wanafunzi wake na tuvuke ng'ambo ingine hivi, wakati aliwatamkia tu hivi na tuvuke ng'ambo ingine, hapo ndio dhoruba ilifanya nini? Tunapatana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati aliwatamkia wanafunzi wake na tuvuke ng'ambo ingine, instead ya kupata pesa ninafungiwa na nyumba yangu. This prophecy is false. How? Imekuwa kwa madhabahu ya Mungu. Mama ameniita mbele na pia Bwana akaninenea ya kwamba ndoa yako inarejea. Lakini how comes nimetoka hapa nafika kwa nyumba, hapo ndio mume wangu anaanza kunipiga. Why? Na nimekuwa kwa madhabahu ya Bwana. Does it mean hiyo prophecy ambayo imetolewa ni ya false prophecy ama ni nini? Hapo ndio watu wamevunjika mioyo na kuacha kazi ya Bwana na kurudi nyuma na kukaa vile wanakaa katika nyumba ya Bwana. Lakini kuanzia leo nataka tukapatane jambo hili ya kwamba chochote kile kinatoka kwa kinywa cha nabii ama mtumishi wa Bwana, lazima kuna changamoto mahali. Sema amen. Nisikie niwaambie, lazima utapitia changamoto. Mama amekuambia unaenda kupata kazi Sado, unatoka hapa wakati hiyo wiki unakaa hakuna kitu, ingine unakaa unafika mahali, nimechoka na unabii. Hata mama akisema kuja hapa mbele Sado, unakuja na una pocket. Why? Kwa sababu kwa yale nimeambiwa hakuna kitu sioni. Mwambie mwenzako sio hivyo. Kitu chochote kile kinatoka kwa kinywa cha nabii wa Bwana. Naambia hata wale wanaotuangalia kwa mimi saa hii mahali waliko, ya kwamba amini unabii uliotolewa na mtumishi wote wa Bwana kwako maisha yako. Ngojea inakuja kwa wakati wake. Haleluya. Yesu akawaambia na tuvuke, na baada ya kumaliza hivyo chochote kile kimenenwa, that's why Akishanena hapo, mtumishi wa Mungu akishanena, amemaliza, usifuate mwambie na ilisemekana namna gani, anasema mimi sijui. Kwa sababu amefanya nini? She has delivered the message over. Ukiingia atakuchanganyisha ingine, atakwambia kimwili. Lakini stick na kile amenena akiwa kwa madhabahu ya Bwana, kwa sababu ni chombo kimetumika mahali pale. Kwa sababu kuna watu Silvia anaweza kuwa hapa mtoto wangu aseme sasa mama ameniita, ameniambia Mungu ameenda kunibariki, lakini hapa jana alinituka akaniambia wewe kwenda kwa mfupi mtoto mkali, na tena saa hii hao akikukemea kukurekebisha ni mzazi. Akiingia kwa madhabahu, yeye ni chombo katika madhabahu ya Bwana. Sema amen. Yesu baada ya kumaliza na kusema na tuvuke ng'ambo ingine, yeye alirudi akafanya nini? Akatandika pilo, akafanya nini? Akalala kwa mashua, akalala. Amedeliver message, tuvuke. Na akarudi akafanya nini? Akalala. Kumaanisha Mungu amemwambia, mwanangu, umemaliza kile nimekupea, waambie watu. Kwa hivyo vuka ng'ambo ingine. Endeni wakafanya nini? Wakavuka. So kuna vitu zingine baada ya kumaliza ujumbe ambao umepewa, hakuna haja kung'ang'ana nini na nini. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu si amepeana na akarudi akafanya nini? Akaweka pilo, akajiwekelea na akafanya nini? Yeye akaanza kulala. Cause amedeliver kile kitu ambaye amefanya nini? Yeah. Wanafunzi nao ndio hao. Wako kwa mashua, wamekaa na Yesu. Yeye hana shida, amelala. Dhoruba iamke, tuvuke ng'ambo ingine. Kitu kiko ni ya kwamba iche mambo gani on my way, lazima nivuke ng'ambo. Hiyo ndio Yesu anawaambia. Wacha mimi nilale. Sitaki kujua kile kinafanyika nje. Sitaki kujua kile kiko kwa mashua. Siwezi kuangalia na hii kile kitu ninaelewa yule ameniambia nivuke, atanivukisha. Wacha nikalale. Hapo ndio Yesu akafanya nini? Akalala. Lakini angalia wanafunzi ambao ni sisi. Angalia imani ya wanafunzi. Haleluya. Angalia wanafunzi. Wao badala hata ya wao walale vile ambavyo baba yao amewaambia walale ama watulie, they focus. Kile kitu wanafanya wakajisahau, wanatakana wafanye nini? Wafocus, wajua wanaenda ng'ambo. Wakaangalia nini? Bahari. Then wakiangalia Yesu. Yesu amelala. Na sisi tunafanya nini? Tunakufa. Wakang'ang'ana na maisha. Ambie mimi ndio huwa nakuwa hivi. Ambie mwenzako mimi ndio mimi. Sasa Yesu amelala. Yaani anafanya nini? Analetewa ufunuo. No matter the challenges. Yako kwa usingizi. Yaani wamtumaini yao Bwana ni kama mlima Sayuni. Haitatingizika. Yeye akalala Zado. Wewe uking'ang'ana kuchota maji, ukimaka nje, hao wengine wanalia, Yesu anafanya nini? Yeye amelala. Hana haraka. What he knows ni ya kwamba tunavuka ng'ambo. Haangalii what will happen in between. Anaangalia wapi? Wakati akiwa katika usingizi, wanafunzi wakalemewa, wakafika mahali tumechota maji, tumechoka.
The carnal minds of a human being. Vitu mingi kwa maisha yetu tukiwa katika nyumba ya Bwana, na iwewe shangwe, amba roho amba, shuka roho shuka, amba. Hivyo tuko kwa meli hapa, tuko kwa meli, bali ni sisi ya kuangalia tunavuka ng'ambo kidogo, tunaanza kuangalia dhoruba, economy ni mbaya. Mimi naona UDA iko na shida, mahindi imefika kiwango gani? Najipanga kwenda nyumbani, hiki mzee nitakikomea mpaka kinichue. Wakaanza kukosa imani yao. Dhoruba wakati iliendelea, the more waka-apply their knowledge ya kutafuta suluhisho kwa hii shida ya dhoruba, tutafanya nini? Na wanajitafutia shida kupata suluhisho, na Yesu amefanya nini? Hayuko mbali, ako na wao, he is resting. Yaani kumaanisha wako mahali pale walikuwa na Yesu, lakini hawakuamini hata ile huduma ambayo Yesu alikuwa anafanya. Yesu ameponya viwete, ameponya watu wagonjwa. Akafika mahali siku moja Yesu akasema, na je, wanafunzi wangu, vile mmetembea kule nje, why? Ni kwa sababu hamuniamini mimi. Ndio sababu ninawauliza leo, je, kule nje watu wanaongea kwangu kama nani? Kwa sababu wametembea na Yesu kwa muda, lakini hawaelewi huyu Yesu ako na nini, hawatambui. Viwete wanapona, vipofu wanaona, watu wanaamka chini, hata waliokufa wanafufuka, lakini wao bado hawaamini ya kwamba, kwa sababu kuna watu wa nyumba ya Mungu mpaka saa hii hapa tuko, but they are still fasting. Waelewe Mungu, hii ndio kanisa uliniweka ama kuna ingine ambayo unataka na niende? Wako wapi? Hata mama aongee, lakini tayari ame. Kwa sababu kuna kabla nikupee nikutafsirie ndoto ambayo umeonyeshwa, first of all na kuangalia kiroho na naangalia ndoto ambayo umenipea. Ninajua hii ni ya unga na mkate, na hii kuna kitu Mungu anakufundisha, na hii ingine ni ile tu Achando amekuja kwa barabara na akaangalia akaona maembe akasema, na nilikuwa nimelala nikaona kimaembe, inamaanisha nini? Kwa sababu unaweza nipea leo ndoto nikamwambia Zado, nimeonyesha hivi, nasema nini? Nakwambia just give me time. Sitakujibu. Kwani dadi alisahau? Nikikwambia utachoka kwa sababu ninajua hii ni yako wewe na Vale. Sasa na utaika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akalala, wakaendelea na safari, lakini the more wanaendelea, maji inainuka, ikainuka. Wakafika mahali wakasema, na huyu mtu tumejaribu, tumeshindwa, tumwamshe. Kwa nini? Hata kumwamsha kwa Yesu haikukuwa ni kwa nini. Walimwambia mahali imefika, amsheni hata huyu atusaidie kutoa maji, amsha yeye. Lakini wakati Yesu aliamka, kitu cha kwanza alifanya nini? Aliwaangalia.
Yaani tumekaa na ninyi for long, lakini bado hamwamini maneno ambayo linatoka kwa kinywa changu. Yesu anawaambia hamwamini, akawaangalia uso wao. Ya pili akawakemea, enyi wenye imani ndogo, ni lini mtakuja kuamini? Ya tatu akakemea upepo. Yaani kuna vitu kwa maisha yetu vinavyofanyika si kwa ajili ya Mungu, lakini kwa ajili yetu sisi. So we just learn to fight for ourselves. Tunajaribu kujifundisha kujipigania, na hali Yesu ako hapo. Magonjwa ziko, magonjwa ni sehemu ya dhoruba. Yesu ako hapo. Sado, Yesu ndiyo huyu. Tukakuwa mahali kwa fellowship nyumbani, then mama yani tuko hapa, nikashindwa how utaenda aje? Utawezaje? How can you leave the prophet of God? Uachane na prophetess, uachane na nabii wa Mungu ndio huyu, alafu uende wewe mwenyewe ujitume, uende kwa mtu ataenda kukutoa mifupa. Au yule mtu ambaye Mungu amekupanga, amepanga kwa nyumba ya Bwana ako hapa. Shisia anakojea akuambie direction ya maisha yako, na wewe unaenda ataenda kutolewa mifupa ingine mpaka kwa kichwa. Sasa hapa mfupa itakuwa wapi kwa Samia? Mfupa, na ni mfupa ya choni ya ng'ombe kubwa, hii imetoka, mbona haijafura? Hata kichwa imepona, ilikuwa inauma. How? Aje inafanyika aje? How? Moli itakuwaje? Kichwa mtu atoe chupa ya Coca-Cola nusu yake kwa masikio hapo, pa ndio hiyo, fanya kichwa hivi na kweli imepunguka. Ah! Hey! Haleluya! Mwambie mwenzako hey! Ah! Itafanyika namna gani? Sasa tutatolewa aje wembe kwa mapua hivi, watoe wembe na haikukati, alafu wembe na utolewa wembe. Savage. Na nabii amekaa kwa madhabahu, she is waiting. Ako hapa na wewe unapita kwa barabara, unaenda kutolewa. Unatolewa hata mapera hivi. Unaambiwa hii ndiyo imekutesa. Ha! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, come on, wake up. Mwambie amka. La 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 la, amka. Ah. Ah. Hii injili iko wapi? Yesu amelala, wewe unajishughulika na mambo mengine. Ndio sababu shida kwa madhabahu, kwa ile meli haikukuwa na Yesu. Shida ni wanafunzi. Shida ya maisha yetu, Pastor Naomi, si Yesu. Shida ya maisha yetu ni nini? Ni sisi wenyewe sisi. Ambia mwenzako, mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndio mwenye shida. Yesu amekaa amelala, amejiwekea pira, ngojea mtu amwambie tu, hata Samia mwambie Amka, mimi shida hii. Kuna shosho anakimbia hapa usiku ananitesa. Baada ya kusema hivyo, anashika panga anasema haka kama shosho nitapanda leo kwa nyumba juu alafu nikaone. Siku hiyo hakuji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa la Bwana wapendwa, shida ambazo unapitia ndani si kwa ajili ya nini. Kuna watu wengine wanaimba ni kwa neema Mungu Baba, ni kwa neema. Unaimba mpaka unanyenyekea, unaangalia mbingu, ni kwa neema. Amsha Yesu, mwambie Yesu, Yesu ni wewe, ni wewe suluhisho kwa maisha yangu. Wewe Yesu, wewe Yesu. Si hata mimi ningeamua nilale karibu na Yesu. Si ungechukua pilo ulale karibu na nani? Na Yesu, vile Yesu angelala. Hao wanafunzi wangelala vile Yesu, kwa sababu hii ndiye amewacommand, amewaambia na twende, na wakaenda. Anafika mahali Yesu analala, badala ya wao walale, wanaanza kufocus na nini? Na vile ambavyo mashua inafanya nini? Inaanza kuendelea. Lakini wangelala vile Yesu amelala, wangelala chini vile Yesu amelala, hawangepitia ile. Wapendwa, kuna vitu tunapitia ndani kwa ajili ya maisha yetu sisi wenyewe. Amen. Inasema hivi Zaburi 121, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nitainua macho yangu niangalie wapi? Milimani. Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana. Msaada wangu u katika Bwana. Msaada wangu hauko ndani ya mwanadamu. Msaada wetu u katika Bwana. Nituambia kwamba siku za mwisho kutakuja na manabii wa uongo. Wataambia mlima huu kama mlima Kenya ung'ooke uende wapi? Lake Victoria. Yaani utaona hiyo mlima kutoka kule inahama mpaka wapi? Inapita, mnaangalia hii mlima inaenda wapi? Inaenda le. Kutakuja manabii wa hao, lakini chungana, si ni Mungu amewatuma. Ndio sababu kuna watu ambao wamekuja na miujiza na sarakasi tofauti. Jihadhari. Biblia inasema kwamba aminini manabii ambao Mungu amewapanda katikati yenu, hapo ndio mtafanikiwa. Msaada wako usiangalie kwa mwanadamu. Msaada wako usiangalie kwa hizi vitu za dunia, lakini inua macho yako ukaangalie, maana msaada wako unatoka kwa Bwana peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hawa wanafunzi waliteseka why? Kwa sababu badala ya kufocus kwa Bwana wakaanza kuangalia nini? Vitu vya hapa chini. Wakaangalia mashua, dhoruba vile inaamuka. Kwa sababu kuna watu hata ukihubiri injili hapa saa hizi anasema sasa, hata kuna mtu anaomba, anamwambia Bwana, naomba bwana yangu akufe, tusifike mwaka hii ingine ikiwa bado kiko. Baba katika Waluya tunaombanga hivi, Baba katika sasa tunajua kuomba hiki kisiki unashindwa atamki chini ya mzee wake, lakini baba kisiki, ukipita hapo Pastor Dennis kisiki kisiki, maana amekuona kwambia baba hii kisiki, unashindwa hii kisiki ni nini? Kisiki gani chenye kinatesa hii kisiki hii? Atamki jina, lakini anajua kisiki gani anaongea. Ukipita ukienda anakwambia baba, unajua jina katika jina la Yesu. Toka wakati ukimemea fire anatoka hivi, unafikiria anakemea pepo, kumbe anasema kiende sikienda tu hivi na kiende na kiende.
Yaani ukiangalia vitu ambavyo watu wanaomba, shida si Yesu, shida ni sisi wenyewe. Tukianza kufocus kwa shida ambazo tunapitia, kwa sababu watu wamemwacha Mungu, wanaanza kukimbizana na pesa. Wengine wakasema Mungu anasaidia mwenye, hivyo ndio iko kwa watu. Lakini kumbuka, tutasiacha. Tulikuwa na share jana mtumishi mmoja tukiwa kwa ordination, kwa share na yeye, kaniambia mtu mmoja alimchapa kofi kwa sababu ako na pesa. Lakini akamwambia, wapendwa, hii ni ya kupita, hii si kitu cha kuishi, hii ni ya kupita. Uwe na mali kiwango gani, kuna siku itaisha. Mtumishi wa Mungu, kitabu cha Ecclesiastes, Suleimani akasema all is vanity, vyote ni vya kuisha. Lakini tukijifunza kumtegemea Mungu, tukimtegemea Mungu na tuamini, maana Mungu hawezi kushuka ukamuona hivi, hapana. Lakini Mungu anatumia chombo chake ambacho kimetengeneza, kimetakazika. Tukiamini ujumbe wa Mungu na tutembee katika agizo la Bwana, wapendwa, tutembee. Kwa sababu ukiangalia Bible, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa nani yule alipanda Zakayo, Zakayo, mimi wakaweka Zakayo shuka, sijui Zakayo shuka, akaweka mambo mengine hapo. Lakini Zakayo akajisahau, akafikiria akitumia akili yake na ufupi ambao wako, akakimbia mbele ili apande juu ya miti aone Yesu. Lakini akikimbia mbele ndio apande, Yesu anamwambia Zakayo, shuka. Akili yako na akili ya nani? Ya Mungu more different. Kuna vitu vyovyote ambavyo unavyofanya in life, jifundisha kumhusisha Mungu kwa kila sehemu ya maisha yako, and you will succeed. Hawa walitumia akili zao wakaanza kufanya vile wanavyofanya. They have that energy ya kufanya vile tunaweza kufanya hivi, we can do this, we can do. Wakaanza kuleta ideas tofauti, na Yesu ako hapa. Ndio sababu vitu vingi katika huduma ya Mungu, vitu mingi kwa yeyote ambaye alimkubali Yesu kwa maisha yake, hautaweza kufaulu kwa chochote usipomhusisha Yesu. Fanya kwamba unaweza chota maji, hata wewe pia fanya nini? La. Hakuna chochote kile ambacho unaweza kumfundisha Yesu. Kile kitu ambacho Yesu anangoja kwako ni ya kwamba utii na ufuate. Twende ng'ambo ingine, twende. Tuko kwa mashua, tulale. Wewe baada ya kulala unaanza kutoa maji. Hivyo ndiyo mwanzo wa kuanguka kwa maisha yetu. Lakini tukijifunza wapendwa leo hii ya kwamba tumtambue Yesu, ya kwamba kila maisha yangu najikubali kumpea Yesu. Kila kitu nafanya na mkubali Yesu akahusike ndani. Chochote kile. Ndio sababu kwa maisha yako hata kabla hujafanya kitu, mwambie mwenzako nipe time. Ya pili, nyumba yake. Vitu zenye siko mahali pale ni mingi, lakini imagine vitu vimeharibika. Kabla hajafanya chochote, anaenda kwa kuhani, akaenda kwa kuhani wake akamwambia, nikifuata wale watu nitawapata ama sitawapata? Kuhani akamwambia, utawapata. Chukua naivera yako, vaa, then go. Imetosha. Ni vitu ngapi ambavyo umefanya kwa maisha yako bila kuhusisha watumishi wa Bwana? Kuna watu wengi ambao wamefeli. Saisi Bwana akinena, Roho Mungu akinena, unaenda kufaulu. Kuna wengi ambao kwa hii nyumba ya Mungu Roho Bwana aliwanenea. Wengine wakaambia unaenda kufaulu, utapata elfu zaidi Pesa over 100, over 200. Lakini hizo fedha ukipata, kumbuka madhabahu ya Mungu. Ukiangalia vitabu ambavyo prophecy imeandikwa mingi, kuna ile na akapata pesa, hakujua zitatoka wapi, lakini akapata pesa. Kitu cha kwanza alisahau Mungu alimwambia nini, na hapo ndipo alienda, ninaenda kununua shamba. Kapeana pesa na akanunua shamba. Shamba nini? Hewa. Hakuna kitu. Why? Pesa, madhabahu ya Mungu. Kumbuka, si ya kwamba ulete pesa kwa madhabahu ya Mungu, but sacrifice. Direction ya maisha yako, direction ya ndoa yangu, direction ya kazi yangu, direction ya watoto wangu, lazima nikamhusishe Mungu. Ananena nini kwa maisha yangu? Daudi hakwenda mahali pengine, alienda kwa kuhani yule anayekaa kwa madhabahu. Kamwambia kuhani, Mungu ananena nini? Hata kama nyumba yangu imechomeka, wake zangu wameenda, lakini je, Mungu ananena nini? Akamwambia, chukua naivera yako ya vita uliyoangushia Goliathi, vaa, then ondoka uende, kwa sababu utawafuta na utawapata. Daudi akawafuata akaenda, amevaa naivera, akatii sauti ya Bwana, akafuata. Kufika mbele, Daudi akapata mtu mmoja akamlisha, aliyekuwa na adui amechoka. Kwa sababu pia kwa maisha tusifurahi adui wetu akikufa saa zote, na tuwaombee waishi, washuhudie mema, itakuwa ni vizuri. Sometimes kuna adui ambaye wewe unataka umue, inakuwa na kukanyaka shingo na kukanyaka kichwa na kuponda ponda, na kumbe huyo adui anataka afanye nini? Atamuke kitu kile siri ambayo ako nayo. Na Pastor Dennis anasema na kukonga na kuponda na kung'oa meno na kung'oa ulimi, ataongea na nini? Wakati Daudi alilisha huyu adui wake aliyekuwa ameisha nguvu, kamlisha, kaambia wenzake, give him time. Ni vizuri ku apply wisdom kwa kila kitu ambacho unafanya. Akamlisha, baadaye akamwambia, unasemaje? Huyu akalipuka mambo yo, hawa nilikuwa kwa hiyo wako wapi? Twende. Yeye ndiye ametangulia mbele adui, anajua direction mahali waliko. So kuna vitu zingine kabla haujafanya kwa maisha yako, ambia Bwana akupee hekima kuhusu adui wako and how you will handle him or her, kwa njia gani? Sababu kuna sometimes anataka ya kwamba Mungu huyu mtu aishi ili ya kwamba ashuhudie yale ambayo Mungu anataka kuyafanya. Na wewe unafanya nini? Ninakuua, nitakukata, nitakupomoa na kuchoma na kuangamiza. Na in life hatuwezi kuua maadui wetu wakaisha. Kuna wale ambao Mungu ameweka tu, they sharpen our faith, hawatatoka. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame juu kwa miguu zetu. Naomba leo hii kwamba tusijipiganie kwa maisha yetu. Vijia Bwana akatusaidie katika safari hii, katika hali ya dhoruba ambayo unapitia ndani, tumwachie Bwana akatupiganie katika jina la Yesu. Dhoruba ambayo uko ndani, hii dhoruba ambayo uko ndani, never fight for yourself. Hii dhoruba ambayo uko ndani, mwachie Mungu. Mungu mwenyewe atakupigania. Amen. Dhoruba yenye uko ndani, Muhusishe Yesu, ambia mwenzako muhusishe Yesu. Husisha Yesu kwa dhoruba hii katika jina la Yesu. Hii dhoruba muhusishe tu Yesu, mwachie Yesu. Kama Yesu amelala, hata wewe lala, kwa sababu akiamuka ataamuka na hiyo shida itaisha katika jina la Yesu. Muhusishe tu Yesu kwa hiyo shida, mwachie Yesu, usijipige, maana ukipigana na hiyo shida you will never win, lakini ukimwachia Yesu hiyo shida yako, you will win in the name of Jesus. Kwa hivyo achia Yesu hiyo vita vyote katika jina la Yesu Kristo. Ambia tu Bwana, Baba, nakuomba nipe moyo, nipe moyo wa hekima, nipe moyo wa uvumilivu ndani mwangu Bwana. Vita ninavyopitia ndani Bwana, unipe moyo Baba, na kuachia hizi vita ukanipiganie katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, ni Mungu wa wakati. Bwana unisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana katika haya yote Baba, nakuomba ukanisaidie, nisaidie Baba yangu, nisaidie, nipe nguvu, nipe hekima, nipe njia kwa haya mambo yote. Yeye ni Mungu mwaminifu kila wakati. He will fight for you, he will fight for you in the name of Jesus Christ. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, wewe ni Mungu wa maisha yangu. Lord, I worship you. Wewe ni Bwana unayestahili. Na kuomba Bwana unipiganie hizi vita, sitaweza, hizi vita sitaweza. Na kuhusisha Bwana in this storm that I'm going through, Lord, ninakuomba Yesu ukaingilie kati. Ingilia kati kwa hii dhoruba Bwana, hii dhoruba sitaweza pasipoweza, pasipo wewe Yesu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe unaweza, waweza, waweza, Baba, waweza Mwokozi, mambo yote, wewe mwaminifu. Unatosha, watosha, Baba, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Oh, unatosha, watosha, Baba, watosha, watosha Mwokozi, Yesu wewe watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza, Baba, waweza, waweza Mwokozi, Yesu wewe waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unatosha, watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Unatosha, watosha, Baba, watosha, watosha Mwokozi, Yesu watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Unatosha, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Unaweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Wainua, inua mambo yote, wewe mwaminifu.
Sauti yako tu, mwambie Bwana ni wewe tu Yesu. Ambie tu Bwana ni wewe tu Yesu. Mwambie tu Bwana ni wewe tu. Unaweza kwa maisha yangu Bwana, unaweza. Nilikuwa nimefika kwa ukuta Bwana, nilikuwa nimefika kwa ukuta, lakini Bwana unaweza. Bwana unaweza. Bwana unaweza. Bwana unaweza. Bwana unaweza. Unaweza Bwana. Ambia tu Bwana unaweza. Bwana unaweza.
Ninapofanya chochote kile Baba, niondolee dhoruba katika
Nimekuja kujua Bwana unaweza.
Baba, unaweza yote katika jina la Yesu.
Bwana unaweza kwa mambo yote.
Wewe ndio mkuu wa majeshi katika jina
Bwana unaweza.
Jehova Jireh, zote unaifahamu.
Thank you Jesus.
Father, thank you Jesus.
Wewe ni Bwana unaweza.
Glorify your name to be magnified.
Unaweza.
Mighty name of Jesus.
Unaweza Bwana, unaweza.
Katika jina la Yesu.
Kwa shida zote anazopitia, kwa maumivu, kwa majeraha, kwa mishale, kwa roho ya kukwama hii, kwa vita hivi vyote Bwana, Bwana unaweza, unaweza, unaweza.
Jina la Yesu. Inayopitia
Ulituliza dhoruba, ulituliza hiyo mawimbi Bwana. Wewe ni Mungu unaweza. Wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unaweza. Unatuliza mawimbi ya magonjwa, unatuliza mawimbi ya vilio na machozi, unatuliza mawimbi ya umasikini, unaiondoa mawimbi ya maneno mazito Baba, unaniondolea. Unatuliza. Wewe ni mtuliza bahari, wewe ni mtuliza bahari.
Oh yes, katika jina la Yesu.
God whom we serve is a mighty God. Mungu ambaye tunamwabudu si miungu, si kamungu. Mungu ambaye tunamwabudu si Mungu tu wa kiasi, ni Mungu mkubwa. Mungu ambaye tunamwabudu is imaginable. Ni Mungu ambaye huwezi kumlinganisha, ni Mungu mkubwa. Naomba mawazo yako ikatoke mahali ilipo hapo. One, you are serving a mighty God. Mungu ambaye unamwabudu ni Mungu mkubwa anayepeana suluhisho kwa maisha yako, anayepepa mambo yote, anayekupepea shida zote. Mwachie Mungu mambo yote. Toka kwa hali ya uzito, machungu, those bitterness ambazo uko nazo, toka ndani katika jina la Yesu Kristo. Achie Bwana akaingilie kati. Achie Bwana kila shida usijiondolee. Achia Bwana akafanye kazi yake katika jina la Yesu. Achia Bwana akaingilie ndani ya shida zako na atamaliza katika jina la Yesu Kristo. Tuinue mikono zetu. Thank you Jesus. Lord, we exalt your holy name. You are worthy. We magnify you, Lord. We humble before your presence, Lord. Wewe ni Mungu mtakatifu. Wapanguse machozi watoto wako. This is your time, Lord. Roho wa Bwana, Roho wa Mungu. Kuna wengine wamechoka hata na unabii ulionenwa na mwana wako ukimtumia kama chombo kwa haya madhabahu. Baba, walichoka, lakini Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu. Kumbe Yesu, wewe ni Bwana, si mwanadamu. Wamechiona, tumechiona mahali tumekosa, tukaachilia neno lako, tukaachia sauti yako. But Lord, we are coming back now. Have mercy on us, Lord. Bwana, rehema juu yetu Yesu, ukatusamehe, ukatunenee tena Bwana. Najua tulikosa, tulikuwa na mioyo mizito, kosa kunena, kosa kusikia sauti yako Bwana. Lakini Baba, unarejea Yesu, ukatusaidie, tunenee tena, tunenee juu yetu Bwana, tunenee.
Nenea anga letu, nenea maisha yetu, nenea watoto wetu Bwana, nenea kazi yetu tena, nenea masomo yetu, nenea ndoa zetu, nenea afya yetu, nenea njia zetu, nenea mipango zetu, nenee tu Bwana, tuko tayari kusikia kwako, maana wewe Mungu. Tunenee Bwana, kama kanisa tuko mahali hapa, tunenee upya Yesu, tunenee mahali tumekosa, tukemee, turekebishe, tuko tayari. Have mercy on us, Lord, have mercy on us, have mercy on my God, have mercy on us today, oh my Father, as we bow before your presence. Have mercy on us, Lord. Tunanyenyekea uko na huruma juu yetu Bwana, rehema zako zikuwe juu yetu. Asante wewe ni Bwana, maana unastahili. Pokea heshima zote, wewe ni Mungu, maana unatenda mema. Katika jina la Yesu naomba tukiamini. Pigia Bwana Yesu.